Shaqaqna murutahunna fakhtamarna biha. Asa Mwenyezi Mungu awarehemu wanawake wa Muhajirina wa mwanzo. Iliposhuka aya ya hijab, mbio walikwenda majumbani mwao, wakaenda wakachana magauni yao, wakaenda wakavaa hijabu siku hiyo hiyo. Riwaya nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya ya hijab, akawafundisha wanaume katika Waislamu pale Madina. Wanaume wale walikwenda majumbani mwao wakawafundisha aya ya hijabu hii tuliyoitaja, wanawake zao, kwa maana wake zao, mabinti zao, dada zao na wanawake wa majirani na jamaa wa karibu. Kulipopambazuka, Mama Aisha anasema walionekana wanawake wa Kiislamu wakitoka misikitini na kwenda misikitini kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna makunguru kwa weusi wa mitandio na hijabu walizozivaa siku hiyo hiyo iliyoshuka hiyo aya. Hii ndugu zangu inaleta maana gani? Ndio pale Mama Aisha aliposimulia wanawake wa Kiansari vile vile anasema, sijaona watu wa kweli wa imani, wa kweli wa Qur'ani kama wanawake wa Kiansari. Pia amewasifia. Ndio akataja kisa hiki katika riwaya nyingine kwamba iliposhuka aya ya hijabu, waume zao wakaenda wakawafundisha siku ile ile usiku wake wana watoto wa kike. Siku kulipopambazuka, wamekutwa wanawake wa Kiislamu tayari wanatekeleza aya ya hijabu. Nini maana ya maneno haya ndugu zangu katika imani? Ni maana ya maneno haya yanaashiria nguvu za imani walizozipata kutokana na ukweli wa kuijua kwamba Qur'ani ni kitabu cha kweli kilichokuja kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanatakiwa kifuate, na watakapokifuata basi watarehemewa, Mwenyezi Mungu atateremsha rahma juu yao. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni kitabu ambacho hakikuacha nyanja ya maisha ya mwanadamu ila imeelezea, imeweka mwongozo tangu uhusiano baina ya mtu na mkewe. Kwanza namna ya kuunda uhusiano huo, Qur'ani na Sunna imeweka wazi. Nasema Qur'ani na Sunna kwa sababu Qur'ani ndiyo iliyotoa kibali cha kupatikana Sunna kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, analowapeni Bwana Mtume lichukueni na analowakatazeni liachane nalo. Kwa hiyo Qur'ani pamoja na Sunna imeweka mwongozo kwa mwanadamu namna ya kuunda familia, tangu namna ya kuchagua mchumba, tangu namna ya kufungisha mkataba wa ndoa, na baada ya hapo maisha ya kindoa yaweje, uhusiano wa mwanamke na mwanamume, uhusiano wa kifamilia, baba na mtoto, mtoto na baba, baba na mke, mke na mume, yote yamebainishwa ndani ya Qur'an. Vile vile Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume imeweza kunadhimisha uhusiano baina ya mwanadamu na Mola wake. Vipi mwanadamu afanye mawasiliano na Mola wake? Kwanza kabisa mwanadamu ametakiwa ajenge mahusiano ya Mwenyezi Mungu katika ibada peke yake, asiabudiwe na chochote, na ndiyo kazi walizokuja nazo mitume wote takriban. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Mwenyezi Mungu anasema tumetuma katika kila umati mjumbe wamwabudu watu Mwenyezi Mungu mmoja na wajiepushe na taghuti. Taghuti ni kila kinachoabudiwa asiyekuwa Allah na chenyewe kiko radhi. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume imeweka namna gani tumwabudu Mola wetu kwa ujumla, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka atumikiwe yeye tu, ndio maana ya ibada. Hakubali kiumbe kingine katika viumbe alivyoumba vitumikiwe zaidi ya yeye ambaye ndiye muumba.
Na ametaka Allah subhanahu wa ta'ala atiiwe yeye tu, na kila atakayetiiwa mwingine basi iwe ni kwa idhini yake. Kama hajatoa idhini ya kutiiwa huyo, basi hakuna idhini ya kumtii kiumbe chochote. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipotoa amri ya jumla ya kuwatii Mwenyezi Mungu na mtume na viongozi miongoni mwetu, akasema wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, watiini Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume wake na kiongozi miongoni mwenu. Aya hii, kabla sijaendelea na maudhui yangu, nataka niwatanabahishe ya matukio yaliyotokea hivi juzi nyumbani. Kumefanyika maandamano, vijana wanapinga hukumu iliyotolewa na mahakama Morogoro ambayo ilimhukumu mwenzetu mmoja Muislamu kifungo cha mwaka mmoja, kisa akasema Yesu si Mungu. Kwa kusema kwake Yesu si Mungu, basi kafungwa. Ni kosa, kosa la jinai, kashfa. Kafungwa mwaka mmoja. Yalikuwa ni mambo ya uonevu wa dhahiri, kwa sababu katiba ya jamhuri na katiba za jamhuri za ulimwengu mzima zimeweka wazi kwamba mtu ana uhuru wa kuabudu anapotaka, ana uhuru wa kueneza itikadi yake anapotaka, ana uhuru wa kushawishi mtu yoyote akaingia katika itikadi yake. Iwe vipi leo mtu akisema Yesu si Mungu afungwe, yule asemaye Yesu ni Mungu aachiwe aishi kwa raha kabisa? Na ndiyo hali iliyoko ndugu zangu nchini mwetu, hasa bara. Si tunaoishi bara tunayaona dhahiri maonevu haya, kwa sababu hawa watu ambao twawaita ni wenzetu wa kinchi, basi itikadi yao huizungumza kwa raha kabisa. Utaona Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, ukipita wewe magari utakuta yameandikwa kwa raha zao, Yesu ni Mungu, Yesu ni jibu, Yesu ni ponyo, kila goti kwake litapigwa. Yote haya maneno yanaandikwa kwa maana ya kwamba astahikie kuabudiwa ni Yesu, wakati sisi tunaona kwamba mwenye kuitakidi hivyo basi amekufuru. Wamekufuru. Mwenyezi Mungu anasema wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni wa utatu wamekufuru, tunawaona makafiri. Na sisi tunaona kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wa lam yulad. Lakini sisi sasa tukiwa hapa Waislamu, kwa mtu kusema maneno haya ni kosa, anahukumiwa. Vijana walipofanya maandamano, serikali ikashtuka. Ilichofanya ni kumtoa yule bwana, ni mahakama kuu ambayo imereview kesi ile upya, ikagundua kwamba hukumu imetolewa kwa makosa. Jaji aliyehukumu ametumia adhabu kali mno kwa mtu aliyefanya kosa dogo. Nasikia sentensi hiyo iliyotumika, adhabu kali kwa kosa dogo. Hivyo mahakama kuu imeamua kumwachia huru. Jambo hili kwa hakika, kwa Muislamu yoyote mwenye akili, mwenye kujua akida yake, anajua bado vita ipo dhidi ya Uislamu na Waislamu, kwamba mahakama kuu imeona bado kwamba yule bwana eti kafanya kosa, lakini kosa dogo, na eti kwa sababu kalifanya mara ya kwanza kapewa adhabu kali. Ina maana kosa lile akilifanya tena mara ya pili, mara tatu, basi angestahiki kufanyiwa adhabu ile. Hii pia Waislamu waliona dhulma. Vijana ikadaiwa kwamba wangefanya maandamano tena, lakini ukweli ni kwamba vijana wakasema kwamba sisi hatukuandaa maandamano, lakini bado tunadai haki yetu ya kidawa, haki yetu ya kidawa. Nasikia tu kwamba kuna vijana wamepeleka kadhia tena kufanyiwa rufaa ili ipate kusikilizwa upya.